Chonde chonde, nyakati hizo msithubutu kuzidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani kheri nyingi utazipata katika miezi hiyo. Hii miezi ishapata utukufu, ina kibali na inajulikana miezi hii. Lakini pamoja na kujulikana kwake, fadhala Allahu shahran ala sairi shuhur, kuna mwezi mmoja Mungu kaupa heshima kuliko ile mitukufu, ala wa huwa shahr Ramadhan, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ar-Ramadhan min baini shuhur ka Yusuf baina ikhwati. Unavyouona mwezi wa Ramadhani ukimkompea na Muharram, ukiukompea na Dhulqa'da, ukiukompea na Shawwal, yani ni kana kwamba wachukue wale watoto wa Sayyidina Yaqub wote wale waweke pamoja na Sayyidina Yusuf. Sayyidina Yusuf alipendwa sana, na kwa kweli mzee Yaqub alionyesha wazi wazi mapenzi ya upendeleo juu ya mtoto huyu. Zile taalimu za kulea watoto, mmoja akaambiwa tupe adala, inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan, watoto tunawaleaje? Akasema jinsi ya kuwapenda, mi watoto wangu nawapenda hivi, saghiruhum hatta yukabbir, yule mdogo nampenda sana mpaka atakapokuwa awe sawa na wenziwe. Wa maridhuhum hatta yashbia, yule alokuwa mgonjwa, mlemavu, tahira, nampenda kuliko alokuwa wazima, hatta yafiqa, mpaka akiwa na akili sawasawa watalingana. Wa ghaibuhum hatta yarja, na yule alokuwa mbali masomoni nampenda kuliko alokuwa hadhir mpaka atakaporudi. Hii ndo adala ya ulezi wa watoto. Sayyidina Yusuf na babake Yaqub alibidi Mungu alimpa mtihani wa mapenzi hayo, mpaka siku moja watoto wakasema, hakika Yusuf na ndugu yake ahabu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Unajua Yusuf na ndugu yake mzee anawapenda kuliko sisi, na sisi ni usba, sisi ni wakubwa, sisi tuna nguvu. Inna abana, hakika mzee wetu la fi dhalalin, yupo katika kupotea. Si kwa maana ya kupotea, yule ni mtume wa Allah, ai fi khata, yupo katika makosa malezi haya. Kwa mapenzi haya, uqtulu Yusufa, lazima afe Yusuf, au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajha abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Tumuweni au tukamtupe mbali, awe mbali na ule uso wa Yakobo, badala yake mapenzi ya Yakobo yatahamia kwetu. Tumuweni, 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 mapenzi. Hata siku hizo wanamfuata mzee Yakobo, wakamwambia yeye mzee, la taamanna, au katika qira la taamanna ala Yusuf wa inna lahu lahafidhun. Mbona wewe hutaki kutuamini juu ya Yusuf? Mbona si tunamlinda? Arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Kesho tunaenda picnic na michezo, tutamlinda. Kabla hajatoa jawabu mzee huyu, ulama sira asema alisimama akatembea mpaka hatua 40, anakwenda kisha akarudi hatua 40, akaambia la yahzunani au la yahzununi an tadhhabu bihi, mtanisikitisha mkienda naye, tahamakia kashaliwa na mbwa mwitu. Mapenzi yaliyokithiri miaka 12 jamban ala jamb, mzee Yakubu hakuwahi hata dakika 5 kukaa mbali na Yusuf. Mapenzi gani haya? Na alivyoondoka Yusuf, alimlilia Yusuf hata byadha ainahu min alhuzn wa huwa kadhib, mpaka akaa kipofu. Mapenzi hii ilikuwa ni daraja ya shaghaf ya khul, alimpenda. Basi na mimi nasema Ar-Ramadhani min baini shuhur ka Yusufa baina ikhwatihi, fakama anna Yaqub, fakama anna Yusuf ahabba.
Yaqub alayhi salam. Fakadhalika shahru Ramadhan ahabbu shuhuri ila allami alghuyub. Basi mapenzi yale nazidisha zaidi ya hivyo, kama vile Yusuf anavyopendwa sana na mzee Yakub. Wallahi ndo Ramadhani inavyopendwa na Mwenyezi Mungu kuliko Yusuf alivyokuwa akipendwa na babake mtukufu. Fakhtara Allahu Ramadhan min baini shuhur wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu kauchagua na kafanya hivyo na hapangiwi, na hiyo ni sistimu yake, sunnati tafadhul. Mungu kauheshimisha mwezi wa Ramadhani, hakuna mfano. Ni mwezi ambao mpaka wanawachuoni waliousoma wakasema rai zao, ni mwezi ambao awaluhu rahma, kumi la mwanzo ni la rehema. Kila sekunde moja, wala sisemi dakika, kila sekunde moja Mwenyezi Mungu anamimina rehema zake kwa waja wake 70,000 kila sekunde moja. Awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira. Kumi la pili ndio tushaingia leo. Kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamimina msamaha wake kwa wale watu ambao ilikuwa waende motoni. Kilichowazuia kwenda motoni ilikuwa ni pumzi zao. Ndio maana Ramadhani ya Idi Mosi, akija Iblis atalia pamoja na watoto wake wakisimama ng'ambo ya bahari. Kazi tuloifanya miezi 11, tushati ya uhasimu kati ya watu na Mola wao, walikuwa watu wa motoni hawa, eti leo hawa ni watu wa peponi hawa, kwa kamwezi kamoja tu. Kwa hiyo kumi hili kuanzia leo, kila sekunde inashuka maghfira, misamaha kwetu sisi, kila sekunde moja kwa watu 70,000. Kwa staili hii Mtume akasema raghima anfu mri'in, kisha akarudia thumma raghima. Mbona huyu azomewe? Mbona huyu amepata hasara? Nani yule? Yule ambaye adraka Ramadhan, amepata kuupokea mwezi wa Ramadhan, walam yughfar lahu, na mwezi wa Ramadhan ukaisha, hakupata fursa ya kufutiwa madhambi. Sababu hao malaika wa Mwenyezi Mungu wako malaika wanaitwa hamalatul arsh, hum malaikatul muqarrabina ila Allah. Hamalatul arsh ni malaika ambao wapo karibu na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Malaika hawa kazi yao yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, kazi yao daiman wa abadan kumsabihi Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Atasbihu indahum katanafusu indana la utla fi tasbih, hawana mapumziko, hawana likizo. Kama unavyopumua wewe pumzi kuingiza ndani na nje, ndio wanavyofanya tasbihat. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun. Lakini Mtume anasema katika hadithi ya Sayyidina Dailami, fa idha dakhala lailata Ramadhan, ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ukiingia tu, amara Allahu haulai almalaika, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika hawa, tangazo hilo mbinguni, an yakufa ani tasbih wa yastaghfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakomeleze zile tasbihi zao na badala yake watuombee sisi maghfira. Ndo mwenye kusema anasema hatta a'da alislam la yaarifuna qimata Ramadhan, wasokuwa Waislamu wenyewe wanajua heshima na uzito wa Ramadhan. Arramadhanu yakfihi sharafan annahu rukunun min arkani lislam, Ramadhani inatosha kuwa ni sharafu, utukufu wa pekee yake. So ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, tena ni nguzo ya pekee. Uislamu si una nguzo tano? Basi nguzo zote tano una uwezo wa kuzitekeleza ndani ya nguzo moja ya Ramadhani. Ramadhani imemeza wenzie katika nguzo. Ndani ya Ramadhani unaweza ukatamka shahada, Jana nilimchemsha mtu shahada nyumbani kwangu, alikuja kusilimu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Hiyo ni nguzo ilitamkwa ndani ya Ramadhani. Kuna nguzo zingine hazihitaji, nyingine haziwezekani ndani yake. Hatukumwambia usilete nguzo hii kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani. Ramadhani inabeba tu. Lakini pia ndani ya Ramadhani unaweza ukatoa zaka, iwe zakatul fitri, iwe zakatu malia. Lakini ndani ya Ramadhani unakwenda umra, unaweza ukaenda kufanya ibada ya umra. Lakini ndani ya Ramadhani kuswali ndio usiseme kabisa. Ar-Ramadhanu ruknun min arkani al-Islam war-Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi al-Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Ramadhani ni fahari ya pekee kwa sababu ndani yake imeshuka Qur'an, bali si Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitabu vyote vya Mungu vimeshuka Ramadhani. Suhufi Ibrahim, Ramadhani ya mwanzo imeshuka suhufi ya Ibrahim, Taurati ikashuka, Injili ikashuka. Mwezi 27 Lailatul Qadr ikashuka Qur'ani yenyewe. Angalia Ramadhani. Ndio maana akasema fakhtara Allahu Ramadhan min baini shuhuri, Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani kaupendelea na ndani yake kuna mambo mengi. Wa Ramadhani yakfihi izzan fa inna alhasanati fihi tatadhaaf. Ramadhani inatosha kuwa ni heshima ya pekee kwa sababu kila matendo yetu ndani yake yanapewa overtime. Mwanachuoni Ibrahim Nakhai alieleza wazi wazi akasema, rak'atun fi Ramadhan bi alfi rak'a, ukirukuu rukuu moja ndani ya Ramadhani hesabia hizo ni rukuu 1000. Wa sajdatan fi Ramadhan bi alfi sajda, na sijda moja ndani ya Ramadhani tambua hizo ni sijida 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhani bi alfi sadaqa. Leo ukitoa sadaka katika Ramadhani, wallahi hizo zinahesabika sadaka 1000 ndani ya Ramadhani. Ahris ala taa wahdhar almaasiya. Ndani ya Ramadhani kuwa na pupa ya kufanya taa, jiweke mbali sana na maasia. Ndani ya Ramadhani at'imu jaian, akrim dhaifan, aghith malhufan, wamsah ala ra'si alyatim, waslih baina mutakhasimatayn. Ndani ya Ramadhani at'imu jaian, kimwona mtu ana njaa mlishe, ndugu yangu Muislamu. Ndani ya Ramadhani akrim dhaifan, kirimu mgeni wako, zidisha zaidi. Ndani ya Ramadhani wamsah ala ra'sul yatim, ukiona mayatima wapanguse angalau zile nywele zao. Waslih baina mutakhasimatayn, ukiona watu wanagombana ndani ya Ramadhani usikae kimya, nenda kafanye sulhu. As-sulhu khair. Allah anasema katika maneno ili nipate kukaa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Nikisema waumini ni sisi hapa msikitini Kigamboni, usipige mahesabu wengine, kwanza sisi hapa. Mwenyezi Mungu aziongezee nguvu imani zetu. Kutiba alaikum siyam, mmefardhishiwa mfunge, na imeitwa siyam kwa sababu ni jambo la muda mrefu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofardhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, kaumu Hud, kaumu Saleh, kaumu Shuaib, kaumu Musa, wote walipewa ibada mzito hii ya saumu. Lengo lake la'allakum tattaqun, mtapata ucha Mungu. As-saumu haqiqi, ile saumu iliyofungwa kwa dhati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inaleta njaa tumboni, lakini inalainisha moyo. Na lengo Mwenyezi Mungu akatutie peponi, la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Na funga yenyewe ni masiku machache tu. Faman kana minkum maridan, na hawafungi watu wote, kukiwa ndani yake kuna mgonjwa sana, au ala safarin, au kuna mtu amepata a long journey, Singida, Dodoma, fa'iddatun min ayamin ukhra. Hakuna ugomvi, mambo sahali, la tushaddidu din, siku nyingine utakuja kulipa.
Walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao hawawezi kabisa kufunga basi kila siku watoe fidia ya kulisha. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul la wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Pamoja na ofa, lakini tambueni kufunga ni bora kuliko kuacha kufunga. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Mwezi huu umeteremshwa Qur'an, imepambanua kheri, imeweka wazi shari, lakini lengo la Mwenyezi Mungu, msafiri aache, mgonjwa aache. Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Jua kali, kiu kinauma, Mwenyezi Mungu anachotaka kwenu nyinyi akutieni wepesi, hataki kukutieni uzito. Halafu akasema mwishowe, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, siko mbali, kazi yangu kukubali maombi yanaoniomba. Ndani ya aya za saum Mwenyezi Mungu katukumbusha kuomba. Thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao haya reverse. Imamun adil, ukimwona kiongozi mwadilifu nenda kamtake dua. Lakini pia wastaghif bid'awati almadhlum, ukimwona mtu amedhulumiwa dua yake inapita. Lakini mtu wa mwisho wasaimu hatta yafturu, yoyote aliofunga miongoni mwa dua zake kipindi hiki zinakubalika sana. Mabwana, hatusogei mbele sisi isipokuwa dua, na dua ndo zinatuzotufikisha hapa kipindi hichi. Tafuta watoto wa madrasa, wakusanye, toa sadaka yako, wakufanyie dua. Watafute wazee kipindi hichi, kaa nao wazee, watake dua kipindi hichi muhimu. Watafute maimamu aimma fil masajid, watake dua. Nenda kwa mayatima, waambie mambo yangu si mazuri, taasisi yangu imeingia fitna, kazi yangu imeharibika. Huu ni mwezi kupitia Qur'an Allah ana promise waja kuwakubalia maombi yao, niombeeni dua. Lakini la mwisho, sehemu ya siri ya mwisho, kuna mtu muhimu sana katika maidatu iftar, ule wakati wa kuftari. Jitahidi sana ufuturu na mzazi wako, baba na mama. Hawafuturu nao, chukua luqmatun, chukua laqmun, chukua luqmatul aish, chukua tonge lile, halafu tabasamu, mwambie mama yako afungue kinywa, mlishi. Akishakula futari yako ile, mwambie mama, naomba dua zako. Jitahidi Ramadhani isiishe, siri hiyo nakupa, futari na wazazi wako. Alafu piga mahesabu mwakani, utaona una uwezo wa kufuturisha watu mpaka 100 kwa kufutari na mzazi. Yule ambaye ameondokewa na mzazi, maskini ananielewa sana. Kipindi hichi kuna futari ya upande wa pili. Yule aliofiliwa na mzazi wake, mzazi anatoka kaburini na jua kali hili, anakuja mpaka mlango wa nyumba yako, mpaka kwa dirisha lako, anakuambia Omar, Ali, fulani, naomba futari. Futari yako itakiwa uwatilie dua wazazi, na yule mzazi ambaye ametiliwa dua huondoka akiwa amefurahi sana. Kwa hiyo kipindi hichi jitahidi, usiseme wazazi wangu wako mikoani, jitahidi sana uweke hesabu hizo. Tushasema mara nyingi sana, maandalizi ya Ramadhani yalikuwa yanaanza Shaaban, yalikuwa yanaanza Rajab. Ina maana kila Ramadhani hakikisha lazima wazazi wako uwe nao karibu, kwa sababu man ahaqu nnasu bihusni sahabati, wakutakiwa kufanyiwa majukumu mwanzo kabla ya watu wote ni wazazi wako wawili. Kuliani kwako kuna baba na mama, hii ni janna yako. Kushotoni kwako kuna mke na watoto, haya ni masuhulia yako. Kwa hiyo ukitizama watu wengi unakuta hawaishi na wazazi. Unafanikiwaje ndugu yangu Muislamu? Mimi nakuongeza, Mungu angehitaji alwuzara, wasaidizi katika dunia, angewaweka wazazi wako. Ukianza mambo ya kuabudu, jambo la pili tu Mwenyezi Mungu hutaja wazazi. Wazazi wetu tufuturu nao Ramadhani, Watake sana dua. Watu wengi wamekrimu au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema, waladin yoyote yule, midamu awe mwema, akimwombea mzazi wake dua zinapita. Lakini watu wamesahau hadithi ya Mtume, dua za mzazi hazijawahi kurudi na hazirudi ila qiyami saa. Kumwombea mtoto wake ndo wanachuoni wanashangaa, tunamshangaa sana yule mtu ambaye ana wazazi wake wawili mpaka leo maisha yake magumu, hana usafiri, hana nyumba Dar es Salaam hapa, na utu uzima anagombania daladala mpaka pressure zinampanda, hana wazazi. Unajua thamani ya wazazi? Tunamwomba Mungu atupe baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullah min sama'il lagwi wa fudul khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، ولا سن الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير، وسعد الهدى وسعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي شكر، وأبي عبيدة الزاهر الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسلوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.